Kuna nyakati unaweza ukatembea ukakutana na vitu vingi sana. Unaweza usitambue, lakini wanasema kijana sio taifa la kesho, ni taifa la sasa. Na Kennedy ameweza kunionyesha hivyo. Niliangalia jinsi gani Global waliweza kuposti kuhusiana na kijana huyu, kile ambacho anakiweza na uwezo mkubwa aliokuwa nao katika kuangalia, kuchambua na kufahamu, hususan kufuatilia mpira wa miguu. Uzuri kwamba kuna vitu viwili tunafanana. Kimoja, ni mshabiki wa Liverpool na alitaka kulia. Mimi unajua sikuangalia kabisa. Lakini kingine nimegundua kwamba anapenda sana kuchunguza na kufahamu mambo.
Gari ipi? Hii hapa ambayo imeingia sasa hivi.
Mambo vipi? Marhaba, uko vizuri kabisa. Unajua ukiangalia kwenye TV yani mara nyingi unaangalia tu, hutaki kuona aibu. Wewe unaweza kuangalia kama kabisa. Fresh kabisa. Na mimi naweza tukachat vizuri kabisa mimi na wewe tukaangalia. Hebu nipe gwara. Uko darasa ngapi? Form 2. Shule gani?
Soreni.
Lorraine. Unachukua nini? Masomo gani?
Masomo ya sayansi.
Science. Aha. Pilika zako.
Nzuri tu.
Unasemaje ya AR?
Hawana usemi.
Uko vizuri?
Kabisa.
Najua Arusha kuna wenyeji wengi. Wewe ni mwenyeji kabisa wa Arusha, yani kabisa. Kabila gani hapa Arusha wewe?
Mwarusha.
Wewe ni Mwarusha. Do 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 do. Mtoto wangapi kwa familia?
Mimi ni wanne.
Wanne.
Ndio.
Kaka, una kaka au dada?
Na kaka na dada.
Okay. Mko wanne tu. Wewe
Watano ndo tuko.
mko watano na mdogo wako mdogo. Arusha bwana, mimi najua watu wanasema ni mji wa hip hop sana, hip hop, hip hop nini.
Ndio.
Lakini wewe umekuta tofauti. Kwa nini yani wewe umekuwa umejiingiza katika michezo?
Kwanza napenda kushukuru Mungu kwa ajili kuna kampuni wanaonisaidia Ariana Poultry, ni wauzaji wa kuku safi. Ukiangalia wameniwezesha mpaka nikafika hapa. Lakini tena ukiangalia kuna vipindi naangalia vya Azam TV, ndo vikundi vya Azam TV ndo vimenifanya niweze kupenda kwa ajili ukiangalia uchambuzi wa kina Ally Mayai, hata nanli Kapombe na kadhalika. Ndio.
Kwa hiyo nikisema leo nakuwekea kete hapa, unataka uwe mtangazaji, unataka kuwa mchambuzi, kipi ungekipenda zaidi?
Mimi ningependa zaidi hata nipewe tu nafasi yote nitapendelea.
Unapenda kuhoji au unapenda kuhojiwa?
Napenda kuhoji na napenda kuhojiwa.
Nioji basi, afu na mimi nikuhoji.
Sawa. Nianza.
Mimi nakusubiri wewe unipe swali.
Hapo ongeza sauti, jiamini.
Sawa.
Nipe tu swali.
Ili uwe mchambuzi mzuri lazima ufanye nini?
Wachambuzi wako aina nyingi.
Ndio.
Mbona sasa unapenda Ally Mayai? Sawa.
Ndio.
Ally Mayai mchambuzi mzuri kwa sababu kwanza amecheza mpira.
Ndio. Ndio.
Hilo moja. Lakini pia ukiangalia kuna kitu ambacho amekifanya na hicho ningependa nawe ukifanye. Ali amesoma vizuri sana.
Ndio. Ndio.
Amesoma, yani licha ya kazi yake unamuona ya uchambuzi, lakini pia ni mwajiriwa serikalini.
Ndio.
Kwa hiyo huwa anatumia muda wake vizuri kufanya hayo. Lakini ili uweze kuwa mchambuzi bora lazima uwe unafanya research. Kwa mfano, leo hii kuna mechi ya Singida wanacheza na Mtibwa.
Ndio.
Lazima ujue vitu vingi sana kuhusu wachezaji, mchezaji gani nyota yuko pale, mechi zao tano zilizopita, yani huo unadokoa dokoa na unafahamu.
Na ndio.
Na hata pale mpira unapocheza dakika 45 zile unatakiwa ufocus, uangalie nini ambacho kinaendelea pale ili uweze kuzungumza.
Ndio. Ndio, asante.
Nimejibu eh?
Ndio, umejibu vizuri.
Haya, sasa na mimi mniambie, Arusha hip hop na vitu vinginevyo. Wewe umekuwa mchambuzi na umependa kufanya uchambuzi.
Ndio. Ndio.
Nimeona Global wakikuonyesha mara kadhaa.
Ndio, ndio.
Unadhani katika umri uliokuwa nao,
Ndio. Ndio.
Kwa nini umependa vitu hivyo tofauti na vitu ambavyo viko hapa Arusha?
Kwa kweli mimi tu ni imetokea kupenda kuchambua mpira. Ukiangalia tangu nikiwa mdogo nimeona watu wanapenda kuangalia mpira lakini hawezi kuchambua. Ukiangalia mimi nafuatilia sana mpira ya nje na hata ya nyumbani. Mimi niko vizuri sana.
Vizuri. Hebu niambie, Liverpool ulijua kwamba itafungwa katika mechi ya Champions League?
Dalili tu zilionyesha kwa ajili ukiangalia Liverpool ilikuwepo kipa yenyewe. Liverpool waga inaga kipa na mabeki, ina mapengo sana ya kipa na mabeki.
Angalia usimwogope.
Ukiangalia tangu kipindi cha kina Steven Gerrard, wakina Raheem Sterling ilikuwepo na kina Luis Suarez, ilikuwa tu ina tatizo ya kipa tangu mwanzoni zamani tu.
Sio la, tangu Reina Pepe Reina alivyoondoka ndo mpaka sasa hivi Liverpool hajapata mbadala wa kipa.
Mashabiki wengi wa Liverpool wameogopa, wanasema kwamba na wanachukia, wanasema wavae jezi za Real Madrid kwa sababu Ramos alimuumiza Salah. Wewe unadhani kweli Ramos alimuumiza Salah?
Ndio dhahiri kabisa Ramos ameomba enye msamaha, ameposti, amesema Salah ameomba Salah msamaha, lakini Salah yeye amesema hawezi kumsamehe kwa hicho kitendo alichoweza kumfanyia.
Wewe unaonaje kwamba kupaswa kumsamehe?
Uliangalia tangu ulivyoangalia mechi ilivyoanza kabisa, Salah, Ronaldo na Ramos ilikuwepo wako makini sana na Salah, na ukaangalia Ramos akaja akamchezea rafu Salah, ndo akaja Salah akatoka, ndo mpira ukaisha hivyo 3-1.
Haya, Mtibwa na Singida United wanacheza Arusha.
Ndio.
Wewe unatamani hiki au ulitamani timu moja ya Arusha ingekuwa inacheza leo hapa?
Kiukweli ukiangalia hata ligi ya Arusha bado iko nyuma sana. Ukiangalia viongozi bado hawajapambania sana Arusha, wako kwenye maslahi yao binafsi tu, kwa sababu ukiangalia timu nyingine kama zinazoendelea kama KMC ya Dar es Salaam ya manispaa ya Kinondoni imepanda na daraja. Yani Dar es Salaam sana wako vizuri kwenye soka, wanapenda kuamini vijana kuliko Arusha.
Mbona Oljoro imekuwa katika daraja hilo? Kwa nini? Yaani kitu gani kinaifanya Oljoro ishindwe kupanda daraja na kila wakati inakuwa iko katika nafasi nzuri ya kuweza kupanda?
Wenyewe tumesikia tetesi Oljoro sio wa Arusha tena, ni wa Singida na atapanda msimu ujao ligi kuu.
Kwa hiyo sasa ili Arusha waweze kuleta raha, nini kifanyike? Unamwambia nini mheshimiwa mkuu wa mkoa?
Mimi ninachojua vizuri kabisa, mkuu wa mkoa anapenda mpira, anapenda kuamini vijana, azidi kuamini naendelee kuwapa nafasi vijana, atoe awatafute wadhamini wa kusapoti soka la Arusha liendelee, lakini wasiangaliane kindugu, waangalie namna ya mchezaji na wasiwe wa binafsi.
Okay. Unasema swala la uongozi wa soka mkoani Arusha. Nini kinachokifanyike au ni kitu gani ambacho kinafanyika katika uongozi wa soka Arusha?
Ndio. Au ukiangalia soka la Arusha aliko kama masoka mengine, kwanza wanaangalia maslahi yao binafsi, ndio wako kwenye maslahi yao binafsi, hawako kwenye maendeleo ya klabu na timu ya jiji, wao wako kwenye maendeleo yao binafsi.
Wale viongozi, maendeleo. Wajadogo na vitu vingi sana. Alafu tungeweza kuvimwaga vitu vingi sana mpaka mwisho, lakini kimvua ndo kishaanza Arusha, alafu inapuliza. So unaona sisi wawili hatujavaa chochote hapa. Kwa hiyo ngoma sasa hivi ni kukimbia tu. Anyway, on behalf of Azam TV, mimi ni Patrick Nyembela. Najua kwamba nimeshika kalamu nyingine leo hii kidogo kwa ajili tu ya inspiration ya udogo na kile ambacho niomba nifanye. Ana vitu vingi na akipata mwelekeo mzuri atajua wapi aende, au mchambuzi au mtangazaji.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. Kila Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.